Baba Arafa,
Ni nani wewe?
Ni mimi Sufuria.
Sufuria?
Ndiyo, mimi Sufuria, rafiki wa mwanako kipenzi Arafa.
Sawa, nimekukumbuka Sufuria. Unaweza ukaniambia ni kitu gani unachohitaji kuniambia kwa sasa?
Baba Arafa, familia yako inahitaji furaha, na mpaka sasa familia yako haiishi kwenye furaha, na yote ni kwa sababu yako. Baba Arafa, unachotakiwa kufanya ni kumsamehe mkeo na muishi kama zamani, kwa sababu mnamtesa mtoto na mtoto anahitaji malezi kutoka pande zote mbili. Maana inapelekea mpaka Arafa amekuwa mtoto ambaye hana furaha, mtoto mwenye kutangatanga. Hivyo Baba Arafa, ili kulinda furaha ya binti yako, unapaswa kumsamehe mkeo.
Usijali Sufuria, kwani nalijua hilo, ila hapo awali sikuweza kutambua kosa langu, lakini kwa hiki kilichotokea nimejifunza, na mpaka sasa na mpango wa kumsamehe mke wangu na tukaishi kama hapo awali tulivyokuwa tunaishi mwanzo. Wala usijali kuhusiana na hilo.
Vizuri sana Baba Arafa, hivyo ndivyo mwanaume anavyotakiwa kuwa, mwanaume mwenye msimamo na mwenye kujua wapi amekosea ili aweze kurekebisha.
Sawa. Pia asante sana Sufuria, kwa sababu wewe umekuwa muhimu sana katika sehemu yangu ya familia. Hivyo sina cha kukushukuru na wala cha kukupa zaidi ya kukupa asante yangu tu.
Hatimaye nimeweza tena kurudi kwa mara nyingine hapa kijijini kwetu. Yaani I'm back home baada ya kutoka kwa muda mfupi sana hapa kijijini. Najua rafiki yangu Duli atakuwa na wasiwasi mkubwa sana. Na kwa jinsi ninavyomjua Duli atakuwa amenikasirikia sana rafiki yangu. Lakini mimi mwenyewe sikupenda na sikutarajia kama itatokea, kwa sababu safari yenyewe ilikuwa ghafla sana. Kwa matatizo yalionipata, ule ugonjwa, nimeshindwa hata kukuaga rafiki yangu. Ila na imani nikikutana nawe nitakwambia kila kitu. Na nadhani utanielewa Duli. Ila tangu nimefika hapa naona maisha yamebadilika. Yaani nipo njiani lakini naona kumetulia, tuli. Inaonekana yale matatizo yote sasa hivi hamna hapa kijijini. Ni amani sana. Na furaha sana kurudi tena kijijini kwetu, kwa sababu hizi ndo fursa zangu ambazo nilikuwa nazitafutaga mimi. Kijiji kiwe na amani ili tuweze kufanya maisha mengine. Hapa cha kufanya ni wae nyumbani. Nikaoge kwanza, nitoe mikosi mikosi yote, niache huko. Niwe msafi wa nafsi mpaka wa mavazi, nibadilike. Na nitamwambia Duli, sasa hivi tutulie ndugu yangu. Kijiji kimebadilika na sisi tubadilike. Hapa ngoja niondoke zangu. Sio pa kukaa tena hapa kwanza kupiga domo. Tauponza bure.
Halafa, tuna vita kubwa sana mbele yetu, na hiyo vita ni vita ya wachawi. Tumemalizana na vita ya majini, tumebakisha vita hao wachawi wabaya, Na hao wachawi wamechachamaa sana, wananihitaji mimi ili wakanitumia kwenye mambo yao mabaya, na pia wanakuhitaji na wewe pia, kwa kuwa unanificha mimi. Kwa hiyo Arafa, unatakiwa uwe macho.
Sawa sufuria, nalijua hilo, na hao wachawi nawajua.
Vizuri sana Arafa. Kwa hiyo hapa cha kufanya ni kuwa makini tu na kujiandaa kwa lolote ambayo itatokea mbele yetu, kwa maana hawa wachawi wanaonyesha wamejipanga sana, lakini kwako hawatokuweza, kwa maana una nguvu kuwazidi. Kwa hiyo hii vita haitakuwa ngumu kwa upande wako. Kikubwa ni kuwa makini tu na kujiandaa kwa lolote.
Sawa sufuria.
Niambie, ni nini hicho ulichonitia kwa sasa?
Mkuu wangu, nimejitahidi kuzunguka kila pande, lakini nimeshindikana kumpata mtoto Arafa na kuipata sufuria. Na sielewi kinachoendelea kwa sasa, kwa sababu kila nitakavyojitahidi sioni mwangaza wote wa kuipata sufuria wala mtoto Arafa. Na kama kuna kitu nakijua kwa sasa, naomba uniambie na kunielekeza ili niweze nikaipata sufuria kwa uwepesi.
Sasa hapa naona kuna mchezo unaendelea. Hii familia inaweza ikawa inajua kabisa kwamba sisi tunawafuatilia. Inatubidi tuwe makini sana. Na kitu kingine hapa inabidi kuongeza nguvu nyingine ya upande wa pili, ama kuongeza nguvu ya jicho la tatu ambayo nitakaweza kukupatia ili ukaifanikishe hiyo kazi na kulirudisha lile sufuria katika himaya yetu.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nilikuwa naomba uniongezee hiyo nguvu na hilo jicho la tatu ili niweze kuipata sufuria kwa uwepesi.
Safi sana. Basi nitakupatia hiyo nguvu ya jicho la tatu ukaifanyie vyema, na imani lile sufuria litarudi katika himaya yetu.
Sawa mkuu.
Hali ya hewa imetulia kwa sasa, na kuhusu Baba Arafa anaonekana amebadilika kabisa, yaani yupo tofauti na mwanzo. Hii inaonyesha amejutia na amejifunza kutokana na makosa yake. Ukweli ni kwamba naipenda sana familia yangu na ninapenda sana amani. Huwa sipendi kuona tunavyofarakana. Ukweli ni kwamba kuna baadhi ya vitu nimevimisi sana, hasa pale asubuhi napompeleka mwanangu shule, lakini sasa hivi haipo kabisa. Na huwa sipendi kumuona mwanangu anavyohangaika kutoka nyumba hii kwenda nyumba nyingine. Lakini kutokana na sasa mambo yamebadilika, naamini haya yote yataisha, na muda uliobaki ni sisi wazazi kumlea mtoto wetu tu. Karibu Baba Arafa.
Asante Mama Rafa. Mama Rafa, nimekuja hapa na mazungumzo na wewe, lakini sio marefu sana, ila itakuwa vizuri sana ukinisikiliza.
Nakusikiliza. Na ni mazungumzo gani ambayo nataka tuongee?
Mama Rafa, najua nimeishi na wewe hatuna maelewano mazuri, na yote haya sababu yangu mimi. Lakini Mama Rafa, Tokea nimekaa nimejiuliza, pia nimegundua kwa mimi ni mkosefu. Hivyo nimekuja kwako nahitaji msamaha. Alafu Mama Rafa, kumbuka kuwa binadamu hakuna alikuwa mkamilifu zaidi ya Mwenyezi Mungu aliyekuwa juu. Kwa nilikuwa naomba yote yaliyopita tuyasahau mke wangu, pia tugange yajayo. Kwa sababu Arafa mwanetu bado ni mtoto mdogo sana. Pia anahitaji malezi ya pande mbili, kati ya baba na mama. Hivyo Mama Rafa, nimekuja kwako, nilikuwa naomba unisamehe tu mke wangu, pia tugange yajayo.
Mimi sina tatizo. Tokea mwanzo tu nilikuwa sina wala hata hicho kinyongo. Wewe mwenyewe unanijua. Ila tatizo lilikuwa kwako, wewe ndio ulikuwa unaweka moyo mgumu na kutokusamehe. Lakini mimi kwangu sina matatizo na nilishaachilia tangia muda tu.
Nashukuru sana kusikia hivyo mke wangu, kwa sababu sikutegemea kama ungeweza kunisamehe kwa urahisi. Ila tambua tu mke wangu, kwa yote ambayo nilikufanyia nyuma sitoweza kuja kufanya tena, kwa sababu nimeshagundua wapi nilipoteleza. Kwa hiyo nashukuru sana kwa msamaha wako. Pia sina lingine la kuzungumza zaidi ya kusema nakupenda sana mke wangu.
Asante. Nakupenda pia mume wangu. Tuishi kwa amani, tumlee mwanetu, amani itawale, basi.
Arafa, umekwisha. Na imani kwa hizi nguvu alizonipatia mkuu wangu kwa sasa. Umekwisha Arafa. Ni mawili. Aidha unipatie sufuria au nikuondoe uhai wako. Arafa, sidhani na hizo nguvu zako kama zitaweza kukusaidia kwa sasa. Kwa maana na hizi nguvu alizonipatia mkuu hauwezi kufanya chochote. Ni chaguo, unipatie sufuria ama nikuondoe uhai wako. Ni hayo tu Arafa. Na imani kwa sasa utakuwa umekwisha.
Ila yani kuna kitu kinaniumiza kichwa kabisa. Yani kila nikikaa kinanijia kichwani. Mawazo mazongo. Hivi huyu Kawambwa mbona anazidi kunitia wasiwasi mkubwa sana? Eti jamani. Atakuja kuniua mtoto. Na kinachonitia hofu zaidi na mashaka, yani nimeenda mpaka nyumbani kwao, lakini hata yule kakake ninayemkutaga pale sijamkuta. Sasa najiuliza, hivi hapo anaishi watu? Maana sijaona dalili yoyote hata ya kuishi watu. Hata sijajua itakuwa iko wapi. Isiwe dada jini kamchukua, maana yule bwana kamng'ang'ania yule mdada, lakini hajui chochote kuhusu yule mdada. Mwenzake mimi nilimshuhudia live